Ninafahamu kuna mgogoro kati ya mpaka wa wilaya hii ya Longido pamoja na wilaya hii ya Monduli. Mgogoro huo umo kwenye risala, na kwa taarifa nilizopitia, kaka yangu Mongella aliyekuwa mkuu wa mkoa kipindi hicho aliitisha kikao akatoa maelekezo vile vigingi vilivyong'olewa virejeshwe ili mipaka hiyo itambulike. Sasa naambiwa maagizo hayo hawajatekeleza, na mimi nimekuja hapa sio ya kutengua torati, nimekuja kulitimiza maagizo ya kakaangu Mongella. Ni maagizo halali. Tukitoka hapa, na bahati nzuri waziri wetu wa ardhi yupo hapa kupitia naibu waziri wetu wa ardhi kakaangu Pinda atatoa maelekezo. Baada ya maelekezo haya, mnachukua siku ngapi kurudisha mpaka?
Leo ni Alhamisi, Jumanne.
Haya, sema hapa hapa kusikia.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha Paul Makonda, kwa maelekezo yako na kwa kuwa kazi ilishafanyika na mtangulizi wako Mheshimiwa Mongella, sisi kazi yetu ni kusimamia, mimi na mwenzangu Kiswaga mkuu wa wilaya Monduli, mpaka Jumanne kupitia viongozi walioko wilaya zote tutakuwa tumerudisha mipaka.
Na mimi niahidi kabisa Jumatatu saa 3 tutakuwa pale kuweka vigingi na mwenzangu.
Arusha oye! Sasa kazi imeisha. Mimi story sitaki, nataka nini? Mheshimiwa naibu waziri wa ardhi atakuja kumalizia mambo ya technicality, lakini sisi tunaishi kwa order. Mipaka irudishwe, maelekezo yaliyotoka yalikuwa ni maelekezo halali, wananchi wawe na mipaka yao na migogoro iondoke ili tuweze kuishi kwa amani.
Nielekeze maofisa ardhi wote wa wilaya zote mbili, mguu wa mkuu wa wilaya utakaposimama, maofisa wote muwepo kwenye kazi ya kurejesha yale mawe ndani ya muda ambao wameuahidi. Serikali ya Mama Samia kazi yake kubwa ni kuhakikisha kila mwananchi anapata ile iliyo haki yake halali. Tutatoa ushirikiano, Mheshimiwa Waziri, wizara yetu ya ardhi, popote ambapo patahitajika uwepo wetu, tutakuwepo masaa 72 na sio yale 12. Mkuu aweze kuchukua hatua za haraka kuziwezesha halmashauri hizi, wilaya hizi mbili kuingia kwenye mpango wa kuweka vijiji katika mpango wa matumizi bora ya ardhi ili wananchi hawa waishi kwa raha zao, na tutakapowawekea mpango wa matumizi bora ya ardhi ataenda sambamba na kupewa hati. Utajiri huu uliofika utawaamsha kwenye shughuli zenu nyingi sana ambazo ngao namba moja ni ardhi yenu. Mkishapata hati katika maeneo yenu, unaweza kwenda kuchukua fedha katika mabenki yoyote hapa Tanzania na ukaendeleza kile ambacho ndoto ya familia ile ingetamani kufanya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nakuomba pale ambapo naona pana kadhia inayosababishwa na wizara yangu, naomba tupeane taarifa haraka ili tutatue, ili maendeleo yaweze kuwafikia Watanzania hawa ambao wamekaa kwa miaka yote hawakuwahi kufikiria kwamba siku moja eneo lao litagunduliwa madini aghali ambayo yanakwenda kuleta maisha bora kwa wao. Wizara ya Ardhi itashirikiana na nyie wananchi kuhakikisha maeneo yenu yote yanatambuliwa, yanapimwa na yanawekewa mpango wa matumizi bora ya ardhi, ili tuwe na uamuzi kwamba sasa hapa tunachungia, hapa tutajenga shule, hapa tutaweka barabara. Kwa ushirikiano tutaunda kamati za vijiji na ndizo hizo zinazokwenda kutambua maeneo yenu na kuhakikisha kwamba Saraita na Sayore wamepakania mahali hapa na hakuna sababu yoyote ya kugombana, kwa sababu mtakaa na kukubaliana juu ya utambuzi wa ule mpaka na mawe yatawekwa. Kwa hiyo zoezi la kwanza ni hili ambalo Mheshimiwa Mkuu ameelekeza litekelezwe kwa haraka, na mimi nawaomba wakuu wa wilaya, kama kutakuwa na hadithi hadithi kutoka kwa maafisa wangu, pigeni simu kwangu moja kwa moja. Tunataka kazi hii iende kwa malengo ya serikali, wananchi wasigombanishwe. Ndugu zangu wana Monduli, vijiji hivi baada ya mradi huu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wizara italeta mradi maalum wa kupima vijiji vilivyozunguka eneo hili ili kuwa na mpango wa matumizi bora ya ardhi, ili migogoro midogo midogo isiendelee kwa sababu itauchafua huu mradi.